Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Bado tupo katika sala na nguzo zake, na tupo nguzo ya mwisho kabisa, nayo ni kutoa salamu, na ni sehemu ya tatu. Sehemu hii ya tatu, ndugu zangu Waislamu, tutazungumza kuhusu hukmu almashi ala alwajhi waljabha, hukmu ya kupangusa uso na paja la uso baada salam, baada ya kutoa salamu. Nini hukumu ya kisheria? Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli mashekhe wetu wameelezea mengi katika swala hili na wamesema kwamba riwayat allati tunsabu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mapokezi yaliyokuja katika suala la kunasibishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kupangusa uso na paja la uso baada ya kutoa salamu, kwamba hizi riwayati zote zimekuja katika hali ya butlan wal wad'i, ambazo sio sahihi, ni batil na zimewekwa tu. Na hii hasa kupangusa paja la uso ni bidhaif, ni dhaifu kabisa. Kutokana hivyo wenye ilmu akiwemo Sheikh Said Al-Qannubi katika jibu lake ambalo ni refu na limechapishwa na lipo linafahamika, kwamba anasema kwamba kupangusa paja la uso baada ya kutoa salamu ghairu mashruu, halipo katika sheria, na hadithi inaonyesha kwamba imewekwa sheria ni hadithi dhaifu batilun, ni hadithi dhaifu na ni batil, lam yathbut an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haikuthibiti kabisa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaelezea mengi kwamba katika mitiririko ya sanadi yake ya wale waliopokea kuna Zaid al-Ami, huyu Abu Zar'a amezungumza kwa kusema kwamba laisa bilqawi, hana nguvu yote katika upokezi wa hadithi. Wahil hadithu dhaif, ni mpokezi wa hadithi dhaif. Kwa hivyo lam yathbut hadithu mashu alwajhi baada duai ala sahih, haikuthibiti kabisa kabisa kwamba kuna kupangusa uso baada ya dua kabisa kabisa. Kwa hivyo na Sheikh wetu Sheikh Khalil anasema min mashi man masha wajhahu baada dua, mwenye kupangusa uso wake baada ya dua, na yeye anadhani kwamba ni hadithi thabit, la haraja alayhi, hakuna tatizo lolote ile insha Allah. Wa in kana alula indana khilafu, japo kwamba ilivyo hasa aula bora zaidi kwetu sisi kinyume chake ni kuonesha kwamba hadithi haikuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika swala hili katika madhhab kwamba halikuthibiti wala halipo katika usahihi wa hadithi au mapokezi yote yaliyokuwa sahihi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni kupangusa uso wote au paja la uso. Wallahu a'lamu wa ahkam.